Jijini Dar es Salaam, mwanahabari wetu Hamisi Suleiman naye ametembelea katika nyumba mbalimbali za ibada na hii hapa taarifa yake.
Akizungumza katika ibada ya Pasaka katika kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Alex Malasusa amewataka Wakristo wote nchini kuwa mabalozi wa amani ili kuenzi na kufuata mafundisho ya Yesu Kristo.
Hata katika kifo chake Yesu ameonyesha kuwa ni Mungu wa amani. Hata pale alipotendewa mabaya bado aliendelea kuishikilia amani. Licha ya kuwa alikuwa na nguvu, licha ya kuwa angeweza kubishana, lakini aliona amani ni kitu cha thamani sana. Ndugu zangu Wakristo, sisi sote tuishikilie amani.
Baadhi ya waumini wa Kikristo waliohudhuria ibada hiyo wamesema Pasaka ni mwangaza mpya kwa Wakristo na kutakiwa kubadilika kitabia na kimwenendo.
Siku kama ya leo ni siku ya furaha sana ambayo tunaona kwamba tumepata uhakika wa wokovu wetu. Yesu alikufa na kupitia damu yake tunaamini tumeokolewa, tumekombolewa. Tunaomba kupitia damu yake tunapata uponyaji. Kwa hiyo ni siku ambayo tuna furaha sana. Mungu ametuhakikishia wokovu wetu kama alivyosema kwamba ameenda kuchukua funguo za mauti na kuzimu.
Yesu amefufuka. Kwa hiyo kufufuka kwa Yesu maana yake kila kitu ambacho kilikuwa kimekufa maishani mwetu kinafufuka. Kwa hiyo at that point mtu unakuwepo umesha seviwa, kwa hiyo uko safe. Deni limelipwa, hudaiwi chochote, ni wewe tu sasa kuishi vyema na Mungu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.